Naitwa Juma Chumjuma, ni mrajisi Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni PASWE. Baraza la Sanaa pamoja na majukumu mengi tuliyo nayo ikiwemo hili la kukuza, kuendeleza sanaa zetu, na sanaa zetu zinaanzia huku mliko nyinyi. Kwa hiyo nimearifiwa ghafla ghafla leo niungane na ziara hii pamoja na kamishna, lakini naye atakuja kuzungumza hapa baadaye, ili tuje tuwasihi, lakini pia tuwakaribishe wanafunzi wapya waliojiunga na chuo chetu cha sanaa Zanzibar. Kubwa, tuambieni karibuni katika chuo chetu, lakini imani yangu walimu washafanya zile taratibu zao za kuenroll kuwaingiza katika mwaka huu wa masomo. Kwa hiyo jisikieni huru, jisikieni mko nyumbani katika taasisi adhimu Zanzibar. Mpaka sasa hivi tuna chuo pekee hichi ambacho kinafundisha shughuli hizi za ama kazi zetu za sanaa. Ukisikia kipo kingine badala ya hichi, kutakuwa kuna utaratibu mwingine tu, lakini ule wa kiserikali mpaka sasa hivi kupitia Wizara ya Habari ni chuo chetu hichi. Sasa nyie mshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata hii fursa adhimu kabisa. Imani yangu makadirio hasa ya idadi wa wanaotakiwa kujiunga na chuo imevuka lengo, ukizingatia nafasi tulionayo, lakini pia hali ya uendeshaji imevuka lengo. Ikivuka lengo, maana yake wako wengi ambao wanataka kujiunga na chuo, lakini tuna idadi maalum iliyolengwa, lakini pia tunayoweza kuimudu. Sasa nyie mshukuru kwamba ni miongoni mwa mliobahatika. Sasa kama mliobahatika, itumieni hiyo bahati, kamateni masomo yenu, mjifunze sanaa zetu mbalimbali ambazo mtafundishwa kwa mujibu wa kozi zile ambazo kila mmoja amechagua. Lakini muhimu kwenu kushirikiana na walimu ambao wapo hapa wengi, tena wazuri, tena wazoefu. Wana jukumu kubwa walimu hawa kuwafundisha ninyi katika masomo ambayo mmeyaomba ndani ya mwaka huu, ili baadaye kuwa na vijana mtaotoka katika chuo hichi kama ambavyo tunawaona huko mitaani wakifanya michoro, kama ambavyo afisa utamaduni wilaya Kaskazini alipoona tu ule mchoro umechorwa na mwanafunzi ambaye ametoka hapa. Nikupeni siri ya kwamba kwa nini nyie mpo hapa. Dunia inabadilika, halikadhalika na sisi Zanzibar ni sehemu ya dunia. Mnanielewa vizuri? Zamani ilikuwa ajira ni serikalini tu, huku kwenye private sector ama ile umimi kwamba mimi nina kipaji ama nina uzoefu ulikuwa kama kwamba kidogo hauna nafasi. Mtu kujisikia una ajira maana yake wewe ni mfanyakazi wa serikali. Lakini niwasihi kwamba mpo katika mwaka wa masomo, na hili la leo nitalokuambieni jifunzeni kabla ya walimu kuja kuwafunza, au kama washazungumza au la. Ajira sio serikali tu. Tena ukiajiriwa binafsi, yani katika sekta binafsi, ama ukijiajiri binafsi, maana yake una fursa nyingi ambazo utaweza kuzitumia kwa sababu unapanga mwenyewe binafsi. Ukiingia kwenye serikali, commitment ni kubwa mno. Kwa hiyo pendeleeni yote, ifike mahala kweli muwe waajiriwa wa serikali pale fursa ambapo zikitokea, lakini pia kuwa na ndoto za kusema kwamba mimi nitaenda kujiajiri kufuatia utaalamu ambao nimeuchukua katika mafunzo hapa ya mwaka mmoja. Matajiri walio wengi mnaowajua nyie katika nchi hii na nchi nyingine nyingi duniani walitokana na kazi za mikono, ujasiriamali, lakini pia usanii. Sanaa ni ajira tena kamili kabisa, tena nzuri. Kwa hiyo jitahidini kuamini na kupenda, kwa sababu kesho mtatengeneza kazi ambazo alhamdulillah ndo tunazozitaka Zanzibar ni nchi ya utalii, nani asiyejua? Tumewaleta hapa, mimi mmoja shahidi, tukamkabidhi mama huyu wachore. Walicholipwa na kijua wao na wala hawakutegemea. Lakini ukienda Mji Mkongwe kule, ukipita katika zile chochoro unawaona. Lakini sio Mji Mkongwe, tunakwenda huko mahotelini tunawakuta wachoraji wanawachora, tena wanalipwa dola, wanaosoma kuchora hapa, na hasa pengine hizi painting za mapambo beauty. Lakini pia kuna michoro kama ambayo tunaiona. Soko la sanaa ya uchoraji kila siku inapaa. Mwisho tuna dhana hii, kamishna atakuja kuifafanua, mwakilishi wa kamishna.
Jina langu Mikidadi Mwadini Ali, ni afisa wa utamaduni wa idara ya utamaduni, lakini kwa leo hii nipo hapa kumwakilisha kamishna wa utamaduni idara ya utamaduni ambaye kama dharura kidogo yuko na majukumu mengine, alikuwa awepo hapa leo, lakini kiupekee kabisa nimshukuru ndugu yangu Mrajis wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, lakini washukuru walimu ambao mko nao kuanzia siku ya mwanzo mpaka siku hii ya leo ambayo mnatambulishwa hapa. Mrajis kishasema mambo mengi sana ambayo yanahusiana na sanaa na utamaduni. Kuna salamu fupi tu za kamishna ambazo sasa mkae vizuri kusikiliza ili kusudi mwepo hapa katika nidhamu ile ya kiutamaduni, lakini nidhamu ile ya sanaa. Kamishna anasema kwamba kwanza karibuni, anakukaribisheni sana Nyumba ya Sanaa, idara ya utamaduni ambayo imeunda Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, lakini na Baraza la Kiswahili. Kuna nyumba ya sanaa hii ambayo mupo, lakini vile vile na studio ya filamu. Kwa hiyo utaona ufundi stadi, utamaduni, sanaa na mambo yanayohusiana na sanaa na utamaduni yote yapo hapa. Kamishna akafurahishwa sana na mahusiano mazuri kati ya JKU na idara ya utamaduni, na mara nyingi tuna mahusiano muda mrefu sana, sio JKU tu, lakini idara zote zile zinazoundwa na idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tuna mahusiano mazuri sana katika nyanja hiyo hiyo ya kiutamaduni, ya sanaa. Sasa kwa nini kamishna akasema hivi? Kamishna akasema hivi kwa sababu lengo kubwa ambalo mletewa hapa, mkiondoka hapa mwe mafundi stadi, wale wanaochora, wale wanaodarizi, wale ambao wanaoshona, lakini wale wanaochonga. Mwenzangu hapa Mraji sikasema hata kama tutakutafuteni hapa tuanze wangapi wako katika fani hii, basi tutakuta wengi sana wale wachoraji. Kwa nini? Soko la ajira limehamia sana huko. Mtaona utamaduni ni nyenzo muhimu sana katika eneo hili. Sasa kazi yetu kubwa kulinda, kusimamia, kuhifadhi mila zetu, tamaduni zetu, silka zetu. Katika mnasaba mzima wa kuhifadhi mavazi, vyakula na maeneo yote ya kiutamaduni. Hili eneo moja ambalo kamishna kataka nikumbusheni. Maana kazi yetu sana Wazanzibari tukumbushwe, kwa sababu tunajua, kwa sababu tumerithi kutoka wazee wetu. Eneo la pili ni eneo hili la mafunzo KiJamii. Tumekuja hapa kupata mafunzo stadi haya ya kazi za mikono, wenzetu wanaziita handcraft. Kazi hizi za mikono ni kazi za uweledi. Tujitahidi sana tunapopewa mafunzo haya, tuwe makini sana, ili kusudi zile ajira alizosema Mheshimiwa Rais, si kama sote tutakwenda kwenye serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kazi, ufundi stadi ni moja katika nyanja muhimu sana ambayo tunapata ajira na inabeba watu wengi sana. Kwa hiyo mmeletwa hapa Kwa nia moja tu hiyo, uje mpate ufundi ili mkajiajiri huko na nyinyi muweze kuajiri wengine. Lakini mwisho kabisa, kiupekee jamani, sanaa ni ajira, sanaa ni uchumi, sanaa ni biashara. Kwa hiyo tujikite katika hizi kazi zetu hizi ili kusudi sasa tutapata ajira humo ndani, lakini tutaajiri watu. Wewe ushakuwa na kiwanda cha kuchonga, uhakikishe wewe kuchonga peke yako, utaajiri watu 6, 7, 8. Lakini na yule anochora yule atafungua ofisi yake vile vile ataajiri, na mwingine yule mshonaji naye ataajiri. Hatimaye utakuta tumeajiri watu wengi sana katika eneo hili la sanaa, na maeneo mengine ya muziki hivyo hivyo wataajiri watu. Baada ya kusema hayo, itoshe tu kuwashukuruni sana kwa kutusikiliza.
Jina naitwa Salmini Mwinyi Mwaka kutoka skuli za JKU Mtoni. Nimesimama hapa kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, wanafunzi wa JKU Mtoni. Tunashukuru kwa niaba ya wanafunzi na walimu na viongozi wote wa hapa kutukaribisha katika eneo hili sihaba. Tunashukuru pia. Juu ya yote hayo, tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya muda mfupi, lakini baada ya mafunzo haya tunatarajia kuingia mtaani na kuanza kazi zetu rasmi. Kiukweli ziara hii ya maafisa pamoja na kamishna wa utamaduni imechukulia vizuri, kwa sababu watu wengi si sana kutembelewa, na miongoni ya vyuo vingi si sana kutembelewa na maafisa kama hawa ama kamishna kama hawa. Pia nashauri wasije hapa tu, waende na sehemu nyingine, pia wajitahidi kuwashajiisha watu katika swala hili.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.